Ukiamini anashughulika sana na mambo yako. Haleluya, haleluya. Sikiliza, haijalishi binti umekaa muda mrefu bila kuolewa, usihofu. Mungu anashughulika sana. Nyoka tu. Haleluya. Haijalishi kijana umekaa miaka bila kuoa. Nimekutana na vijana wana miaka 43 hawana mpango wa kuoa, wa kiume. Naambia nyie mna matatizo gani? Ah, unajua. Ambia mimi sijui. Mimi sijui. Mungu anashughulika na maisha hayo. Yaani makambi ya mwaka huu ilibidi tufanye ibada kwenye makambi tuliyopita kuwaombea vijana wamekata tamaa kuoa, wamekata tamaa kuolewa. Mimi kanaambia kwa nini msioane sasa? Mbona mpo tu hapa mnaangaliana? Kwa nini? Na mnajuana. Mnaweza kucheka lakini hiyo ni changamoto kwa vijana wetu. Ni changamoto ngumu. Vijana wa kike kwa vijana wa kiume. Wamebaki wanatazamana kama makokoo yaliyogombana siku nyingi. Kuoana hawaoani. Basi kinachowazuia haujui. Kila mtu anamwogopa mwenzake. Yaani inaumiza. Inaumiza.